Poa.
Karibu.
Asante.
Maua ni mtoto wa ngapi?
Mimi hapa ni mtoto wa tatu.
Watatu.
Yeah.
Katika familia ya watoto Wa mzee.
Watano. Yes, katika familia ya watoto watano kwa wa mzee Sama.
Umeanza chuo gani?
Chuo cha ushirika Moshi.
Ulikuwa unachukua masomo gani?
Marketing and entrepreneurship.
Una mpango wa kuendelea na masomo?
Yeah, masters, lakini iko baadaye. Kwa sasa hivi bado niko kimziki zaidi.
Familia yako inachukuliaje swala la wewe kufanya muziki?
Wanani support 100% and wako nami in everything that nafanya kwa ajili ya mziki, kwa sababu wanajua ni kitu ambacho napenda, at the same time ni kitu ambacho ndio nimeamua kufanya hivyo kama kazi. Kwa hiyo wao wameamua kunisupport. Yeah.
Baba hakuwa na kipingamizi chochote?
Zamani kipindi ndo naanza anza alikuwa mgumu sana, nilikuwa natoroka. Mimi nilikuwa sijamwambia, sijakaa naye chini kumuelekeza, lakini nilikuwa tu na assume kwamba babangu mimi kwa nikaa natoroka, nakuja da nafanya muziki and then narudi nikiwa na show, nasikia natangaza, namwambia wamenipigia simu, akisikia interview naambia hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku nikaja nikaongea na Mwana FA and then yeye ndo akaongea na babangu kumuelezea yani hali halisi, and then mwisho wa siku na mimi nikakaa naye nikamuelekeza akaelewa. Yeah.
Wewe na Mwana FA mlikutana wapi?
Yani da Mwana FA alikuwa anafahamiana na rafiki zangu and then wakawa wanamwambia kila siku there's this girl anaimba anaimba, anamwambia sawa sawa, yani kila siku anamsa, yani kila akikutana topic ni hiyo. Mwisho wa siku akamwambia hebu nitumie nyimbo zake nisikie, ndo akaniambia, nikatuma some sort of vocals nilizokuwa natuma, nyingine nimejirekodi, nyingine zimerekodiwa. Na first version na So Crazy pia nilimtumia akaipenda the first version of So Crazy. Kuna covers nilikuwa nimefanya za Kelly Rowland, zote alipata, lakini mwisho wa siku akapenda zote na akawa very amazed by my talent, and then mwisho wa siku akanichukua na tukaanza kufanya kazi mpaka sasa hivi.
Hapo kabla unakutana na Mwana FA ulikuwa umesha kuingia studio kufanya kazi?
Yeah, studio zile za hapa kitanda hapa nini au yani ghetto humo humo huko huko studio. Yes, nilikuwa nimeshaanza kuingia.
Bado uko chini ya management ya Mwana FA au na management nyingine sasa?
Sasa hivi nina management nyingine.
Unazungumzaje muziki wa sasa kwa wasanii wa kike?
Ah, muziki ni mgumu, mgumu sana. Alafu wasichana tuko wachache kwenye game kuliko wanaume. Alafu at the same time tuna challenges kubwa kwa sababu competition inakuwa kubwa, afu muziki ni mgumu na kwa sababu muziki ukiuchukulia kama kazi unakuwa kazi kweli, lakini ukiuchukulia kama fun unakuwa fun. At the same time ukiuchukulia kawaida na wenyewe unakuchukulia kawaida the same way. Yani muziki unahitaji a lot of investment ili upate return. At the same time unahitaji nguvu na jitihada, heshima, any everything that pia brain, yani it needs everything. Ni kama biashara au mtoto unavyomtunza. That's how muziki is. Kwa hiyo wanawake tunatakiwa tujitahidi sana katika kunini yani tunatakiwa tujitahidi katika ku maintain game ya muziki sababu tuko wachache, afu pia wengine wengi wanatakiwa waongezeke. Kwa hiyo yote mwenye kipaji anatakiwa like ajue jinsi ya kufanya aweze kufikia hapa sisi tunapofika.
Unahisi kwa sababu gani wasanii wa kike wengi wanakuja na kupotea, wadumu katika game?
Kama nilivyosema mwanzo, investment, heshima, plans. Kila mtu ana plan yake. Kwa mfano kama mimi naimba, I have my plans, same like everyone else. Wanaimba wana plan zao. Kwamba mimi nataka niimbe nijulikane tu, au mimi nataka niimbe niwe star. At the same time mimi nataka niimbe nipate pesa, au mimi nataka niimbe it's my talent, I wanna show it to the world. Au mimi nataka niimbe nijionyeshe onyeshe, you know that. Kwa hiyo everyone ana plan zake. Kwa hiyo mimi nahisi wasichana wengi tuna fail kwa sababu hatujui what we are losing kwenye mziki. Yeah.
Kitu kingine, unahisi skendo zinasaidia kutengeneza skendo au ni kufanya kazi nzuri?
Unajua mimi siamini katika shortcut. Yaani mimi ni mtu ambaye naamini katika jitihada. Yaani shortcuts inasaidia lakini kwa muda mfupi. Lakini if you panda kabisa, kama unapanda mbegu from the scratch, lazima itakuwa yani, lakini yani ukifanya shortcut haiwezi kutokea.
Unahisi kutengeneza skendo Maua mwenyewe nini?
Ah, mimi siamini katika shortcut. Sawa, itanipa kiki siku mbili tatu, lakini mwisho wa siku haitanisaidia sana. Sababu wangapi wametumia scandals mpaka sasa hivi? They just not yani Sijui nikwambieje uelewe. Mimi siamini katika shortcuts. Naamini katika jitihada na hard work. Yes.
Hadi sasa hivi changamoto zipi ambazo umekutana nazo yani?
Ah, changamoto ni nyingi nyingi. Katika kila safari ya mafanikio lazima inakuwa na challenges. Lazima inakuwa na changamoto, lazima inakuwa na vikwazo. Kuna sometimes mtu unakaa unasema mimi sitaki tena hiki kitu. Yes, lakini mi changamoto ambazo nimekutana nazo ni zile kwamba nilivyokuwa naanza kuja Dar, sifahamu watu, at the same time natakuwa nikae from this house to that house. And then changamoto nyingine ni zile kwamba nagombana sana na watu sasa hivi. People are saying kwamba mimi nimekuwa star, and all my friends that nilikuwa na wajali zamani, they are saying kwamba I'm a star now and I don't, yani you know kwamba yeah, ugomvi and it just that. At the same time changamoto nyingine ni kipindi kile nilikuwa nasoma huku nafanya mziki, it was hard to maintain, lakini nilikuwa lazima nimalize shule. Unajua wengi wanasoma wanatia njiani kwa sababu ya mziki, lakini mimi I just had to finish first and then ndo nije kwenye mziki. Nilikuwa naona kabisa na feli mziki, lakini da, kwa hiyo that was like killing me inside. Lakini nitafanyaje? I had to finish school and then nije kwenye mziki. Lakini ndio hivyo, Mungu amejalia nimeweza kufanya tena kazi vizuri. Naona sasa hivi my song is doing very well and nimenyanyuka tena and I'm so proud of myself kwa sasa hivi.
Kitu gani ambacho tokea nahisi ulivyoanza kuja Dar ambacho utakao kisahau kwenye maisha yako kwamba hii ilinisumbua sana ni mpaka leo niko hapa?
Vitu vingi, vitu vingi sana ambavyo vimetokea, lakini kikubwa ambacho kilitokea ni kama kile ambacho nilishafukuzwa kwenye nyumba za watu. It was so bad. Lakini kwangu mimi haikuwa, yani ilikuwa changamoto, lakini nilifukuzwa na mwenye nyumba ambaye alinifanyaje, mwenye nyumba wa mtu mpangaji aliyenikaribisha. Lakini mwisho wa siku alimfuata yule baba na kumuelekeza vizuri kwamba jamani, huyu ni mgeni wangu, naomba hivi na hivi. Mwisho wa siku nikarudi, na mpaka leo I will never forget that incident, lakini pia sitasahau msaada wao kwangu.
Natamani ningekuwa ulikuwa umefukuzwa kutoka
Yeah, it was bad. Mvua ilikuwa inanyesha, watu walikuwa wananiangalia ninavyofukuzwa, get out, like toka. Yani, sijawahi kufanyiwa hivyo tangu nimezaliwa.
Ulikosea nini mzee?
Ah, sikuwa nimekosea, niliamka tu asubuhi ile usafi usafi, ananiona pale nje, huyu si nani simjui. Like that. Unajua katika kila mtu anapoona mtu ambaye hamfahamu lazima anakuwa like lazima kama mimi ningeweza, kama ingekuwa ni mimi ningempigia simu yule mpangaji wangu kwamba hey, naona mtu hapa simuelewi, like who's this person, and then kwa nini hukunieleza kuanzia mwanzo kama kuna mgeni, you know that.
Lakini nyumba huyo anataka mgeni akija kwake
aambiwe first kwamba huyu ni mtu fulani and then yeah, lakini kwake hii kwa tofauti, and then akanifukuza, like it was so bad, very bad. Lakini kwa upande wangu mimi I took it as a challenge and it was bad at that time. Kiukweli ningeweza kupakia mizigo yangu na kuondoka, lakini I just had to stay kwa sababu hata hivyo wale walikuwa wamenikaribisha pale walikuwa upande wangu na walikuwa wana yes.
Hongera kwa nyimbo yako, inafaa vizuri sana.
Yeah, asante.
Idea ya Mahaba Niue ilitoka wapi?
Ah, yani hata sijui nikwambieje. Mimi na my producer Ima the Boy, the fact that nilivyokuwa nimetoka Moshi nimekuja Dar, we just nilikuwa sijarekodi muda mrefu, kwa hiyo I guess nilikuwa na hasira. The time that na record, tumerekodi nyimbo nyingi tunaishia katikati. Tunarekodi on the night ambayo tulikuwa tunarekodi Mahaba Niue. Kwa hiyo tumeanza na Zouk ikakatia katikati, tukarudi tena tufanye nini? Tukatengeneza basi sijui Afro pop, tukaishia katikati, bwana, that's not it. And then kwa sababu uzuri wa mimi na Ima wakati tunakaa from the scratch, yeye anapopiga kinanda mimi natafuta melodies mpaka tunapata the song. Kwa hiyo alivyokuwa anapiga kinanda cha reggae sasa, kwa sababu anajua mimi I'm good at reggae, so akawa tu ana play reggae and then nikaja nikaanza Mahaba Niue, nikaa naimba that melody ya Mahaba Niue and then akaniambia hicho kizuri kakirekodi kabla hatujakisahau. Kwa hiyo nikakirekodi, mwisho wa siku tukarekodi verses and then tukamaliza. Kwa hiyo idea ilianza kuanzia mimi na Ima kwenye kinanda na sauti, lakini waga tunashirikiana, labda mstari huu umekaa kawaida, hapo umeandika kawaida, maua umiza kichwa, those.
Script ya video aliandika nani?
Script ya video, everything ilikuwa ni Adam Juma.
Adam Juma.
Yeah.
Napenda video pia nzuri.
Asante.
Ilipendeza sana.
Yeah, shukran.
Una mpango wote wa kutoa album?
Yeah, I'm working on my album sasa hivi, bado nyimbo kadhaa tu nimalize kufanya album yangu.
Itakuwa na nyimbo ngapi?
Itakuwa na nyimbo 10 kama sikosei. Mpaka sasa hivi nina nyimbo kama 8, lakini bado hazija, yaani bado sijajua ipi ikae ipi hivi. Bado nachuja, bado na record. Kwa hiyo inaweza ikazidi pia. As long as niwe na nyimbo nzuri. Yeah.
Unazungumzaje swala la madawa kulevya kwa wasanii wengine?
Jamani, kuna cha kuzungumza kwa sababu tunaona mifano, tunaona wenzetu ambao walikuwa wanatumia, tunaona wanapokuja kuishia. It's not something to, yani sio kitu cha kuentertain kabisa. Kwa upande wangu mimi si, yani si, sijui nikwambieje, I am not, kwanza mimi situmii any vitu vyote vya starehe, I don't. Kwa sababu I'm a very, sijui nikwambie ni mshamba au ni nini, sinywi pombe, mimi sifanyi chochote, but I don't even drink, I don't even smoke, I don't do anything. Lakini madawa ya kulevya is something that yani ni kama naogopa kuliko kawaida, kwa sababu nimeona the way watu wanavyokuwa wazuri, watu wanavyokuja kuwa full of life, and then mwisho wa siku wanakuwa wasted like that. It's so heartbreaking kwa upande wangu mimi.
Na imani Maua mpaka kafika hapa, kuna watu labda ambao, kuna wasanii ambao wanawaangalia, ambao walikuwa wanawapenda.
Yeah.
Mimi nataka tu nitajie wasanii wako watano wa kike wa hapa nyumbani ambao unawapenda.
Okay, nilikuwa napenda Lady Jaydee. Nyimbo zake kipindi nilikuwa kipindi nakuwa kuwa. Kwa sababu Lady Jaydee mimi nimeanza kumsikia nilikuwa mdogo sana. Nyimbo yake ya Machozi nilikuwa naimba. Kwa hiyo I guess yeye ndo amenifundisha kuimba Kiswahili tuseme. Maana mimi nilikuwa napenda sana kuimba Kiingereza. Kwa hiyo watu ambao wachache ambao walikuwa wananiingia ndio nilikuwa najifunza kuimba. Ray C nimependa nyimbo zake. The way alivyokuwa anacheza nilikuwa na enjoy. Pia nilikuwa nampenda nani, Mwasiti, Grace Matata, wote pamoja na wako wanne nimetaja.
Wanne.
Wako wengi wanazidi. Kuna Vanessa, I really like Vanessa.
Wanazidi.
Vanessa ni one of the, ni watu ambao tunahisi ni one of the artists wa kike ambao tunatakiwa kuangalia mfano. Sababu the way anavyofanya mambo yake, she's not full of scandals, she's just full of business and she's anajua jinsi ya kutunza brand yake and she's kwa kwamba anafanya mziki kama sisi, lakini mwisho wa siku unaona the way anavyo progress well, kwa sababu anaheshima na kitu anachokifanya. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi I really appreciate what she's doing.
Na mpango wote wa kufanya collab na msanii mwenzako wa kike?
Yeah, mpaka sasa hivi tuna plan na Vanessa kufanya kazi, lakini tunapishana. Either tulikuwa tunataka kumeet juzi akasafiri and she's back, and then mwisho wa siku mimi I'm busy with interviews right now kwa sababu I've just released my video, so it's like tunapishana, lakini we are gonna work, hivi karibuni tutafanya.
Na wa kiume mwingine?
Wa kiume wako wengine wengi, I'm planning to do a song.
Najua umeshafanya na Ben Pol, umeshafanya naye.
Yeah.
Mwingine?
Kwa sasa hivi plan ya mtu wa kiume ipo, lakini natamani sana kufanya kazi na Belle 9.
Una mpango wa kurudia nyimbo yote ya zamani?
Yeah, nimesharudia nyimbo ya Belle 9.
Okay.
Sasa hivi tuna some sort of kurudia nyimbo za zamani. Kuna Awena tumefanya mimi na my sisters.
Yeah, Awena nimesikia.
Ruby pamoja na Alice, yes.
Alice, Belle 9 ni nyimbo gani moja?
Sumu ya Benzi.
Na nimesikia. Okay.
Alafu tumechange kabisa, it's not the same. It's not even R&B, it's so nice.
Na naisikia. Itabidi nikutafute nisikize vizuri.
Yeah, karibu.
Una kitu gani, kitu cha mwisho mashabiki wako unawaahidi nini?
Mimi kwa kweli kama kawaida ni hit baada ya hit, nyimbo nzuri baada ya nyimbo nzuri, good music kama kawaida, just from the scratch.
Utaendelea na Na nini?
Trendy.
Reggae?
No, mimi unajua mziki ni hisia. Siku zote mimi najua mziki ni hisia. Kwa hiyo I cannot just stuck my head kwenye reggae wakati my thoughts, my everything kwenye reggae wakati akili yangu haipo kwenye reggae right now. Kwa hiyo mimi ninavyoandika, I just yani naenda na mood kwamba mood yangu mimi sasa hivi ikoje right now. Nataka ni record nyimbo ya Zouk, R&B au nini. Kwa hiyo nikishapata maybe nikisikia some sort of an instrument, it's so nice na ina fit kwenye reggae and I really think naweza nikaingia kwenye reggae right now, I go. I have so many songs tofauti tofauti na R&B na reggae na za Kiswahili Na Zouk.
Na Zouk.
Yani I have so many songs.
Kuna shabiki wako mmoja niliona alikuwa analalamika kwa alicomment kwenye Instagram yako akasema wewe umekuwa ni mvivu sana kutoa video.
Lakini
Sasa mpaka sasa una video mbili ukijumlisha na hii Mabadi, ni kweli?
Yeah.
Mbili ifanyie kazi.
Yeah, ni kweli, lakini mimi sio mvivu. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, nilikuwa sijajiweka katika mziki. Ndio one of the changamoto ambayo nilikuwa ninaenda nayo. Niko busy na shule, walimu wakinisikia huku kuna interviews, huku kuna nini, nimetangazwa, they're so mad, they get so mad, wanampigia simu babangu. Maana babangu mimi pia ni lecturer shule ambacho ni chuo ambacho nimesoma. Kwa hiyo it was difficult nifanye mziki at the same time nifanye chuo, yani mambo, yani ratiba zilikuwa zinaingiliana. Niko da mara kumetangazwa test. Natakiwa tena nirudi at the same time. So yani nikaa na vitu nafanya naandaa vimeishia katikati.
Muziki sasa unafanya ni kama Plan A ya maisha yako au unafanya plan B?
100%. Nafanya plan A. Plan B ni kwa sababu nina elimu yangu and I'm so educated right now. Probably nitakuja kuendeleza elimu yangu baadaye, lakini najua kusema I have my degree, baadaye nitakuja kujiendeleza na shule na maybe plan B kwamba muziki nimefeli au sasa hivi nahisi muziki kama vile haunilipi sana, so maybe nifanye niendelee kuinvest kwenye mambo ya elimu. Maybe I would do that, lakini for now I'm just 100% musically.
Karibu sana Bongo5.
Asante.
Mashabiki wako kutoka hapo kutafuta Instagram, sio Twitter, Facebook, jina gani unatumia?
Yeah, natumia Maua Sama, @MauaSama. Kwa hiyo kuna Snapchat, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna Twitter, kote natumia @MauaSama.
Angalia kamera alafu uimbie na kidogo.
Niambie nyimbo gani?
Mahaba ni uwe.
Okay. Mahaba ni uwe, ni ponde ponde kama nyanya, mpaka nkose cha kufanya. Mahaba ni uwe, ni ponde ponde kama nyanya, mpaka nkose cha kufanya. Oh, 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 why? Sijakuona mapema, oh baby why, oh why, oh why, oh why, oh baby why, oh why. Sijakuona mapema, oh baby why, oh why, oh why, oh why, why, why,